Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Watu ambao wamehudhuria ama walikuwepo kwenye mechi ya Yanga dhidi ya USMA. Dada Ruki mzima?
Msema wa Afrika maraba.
Unajisikiaje kwanza kwa kurudi kwa kupokea pia ushindi?
Najisikia furaha sana, nimerudi kwa furaha, tumerudi kwa shangwe kwa sababu hata kama hatujarudi na kombe lakini tumerudi na medali, hatujarudi mikono mitupu. Na pia nafurahia kwamba historia imeandikwa. Tanzania ilishiriki ligi kubwa sana kwa Afrika, si ndio? Na pia vile vile historia pia imeandika hata vitukuu zangu nitakuja kuhadisia. Mnaiona ile Yanga yangu ile, enzi zangu mimi za ujana wangu nilienda mpaka na Yanga yangu Algeria huko na tukarudi na ushindi.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa upande wako mchezo uliuonaje? Wa Yanga walivyocheza hapa dhidi ya USM, lakini pia huko mlipoenda mchezo ulikuwaje?
Okay. Mchezo hapa Yanga hatukuperform well hapa nchini kwetu. Nchi kidogo ilikuwa imepoa. Lakini kule tuliperform well. Yani ile Yanga nayojua ndio ilikuwa kule Algeria. Lakini tu it wasn't our lucky, but ilikuwa upande wa wale ndio hivyo. Lakini kama tumeona wale wana history kwamba hawajawahi kufungwa pale katika uwanja wao. Katika nchi yao hawajawahi kufungwa, lakini sisi tumekuwa ni timu ya kwanza kutoka Eastern Central Africa, Tanzania, watoto wa Mama Samia tumeweza kuingiza nyavu pale.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kipindi ambacho mko kule kulikuwa kuna matukio mengi yanatokea. Tuliona mafataki akiwa anapigwa kwenye moja ya hoteli ambayo wachezaji walifikia. Hii imekufundisha nini kwa upande wako?
Imenifundisha ya kwanza kujipanga si kimichezo tu, hata kiushabiki pia. Kwa sababu ukishawapa wale stress, umeelewa, unawaathiri psychology, watu wanakuwa kweli wanavurugikiwa. Kwa sababu hata sisi tu mashabiki tuliathiriwa kisaikolojia. Tumefuatwa hotelini na sisi pia, lakini hata pale uwanjani bareni kuingia ilikuwa ni shida sana mare. Tunazungushwa mara geti hili, tukapelekwa kwenye mageti ya matope. Utakuta mimi hata picha zangu nimepiga, mbona kuna matope kwa Algeria? Ndio hali halisi ilivyokuwa. Kwenda kuingia kule ndani pia nimejifunza. Timu inapambania ushindi, lakini na mashabiki nje pia wanapambania ushindi. Kivipi? Wanawataki wachezaji wetu. Kipindi mchezaji wetu akishika mpira, kuna video vyao wanapiga vile pio, yani vinakuvuruga kabisa akili. Na kipindi unakaribia goli, mafataki yanarushwa, manini, yani ni vurugu mtindo mmoja. Yani wao wako pale kushangilia na kuleta vurugu huko ili kuwaathiri wale wachezaji mule ndani. Kwa hiyo yani wale wameshinda, hawajashinda kwa uchezaji wa ndani, wameshinda ushindi wa nje wa mashabiki wao. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimejifunza. Na pia hata mapolisi wao, yani nchi yao na protect. Yani jambo kama lile inakuwa ni la kitaifa. Okay, watakuwepo tu pale kama Zuga ring, kama kuna security pale, lakini they know vile nini wanadu kwa wananchi wao, wana protect sana. Lakini sio kidogo tu. Yani hata mchezaji akipita pale kwenye ile lango kubwa lile, ukimwambia Mayele, oh Morrison, unaweza ukapigwa kilungu kama vile umebaka. Umeelewa? Hapa nchini kwetu sasa. Umeelewa? Oh, ukifanya hivi mara hivi mara kafu mara kafu. Mbona wale hawaogopi kafu? Inabidi tujipange. Sisi haiwezekani. Yani hata kama ni hivyo tuambieni, kama ni fine sisi tutalipa. Kama fataki turushe, kama noma na noma, ili mradi tunahakikisha ushindi tunapata sisi wa Tanzania. Sisi kutuambia wanachama wa Yanga tuko wengi sana. Kwani fine bei gani kafu? Sisi tunalipa. Tunachanga, tunalipa fine. Tuacheni tufanye yetu, lakini unakuwa huku washabiki tunakuwa tunazuliwa, yani tunafanywa kama ma student Yani hivyo, yani yeah, I mean that is bullshit man.
Okay.
Kwa hiyo kitu kama hicho.
Sawa sawa. Kwenye mchezo pale naona kuna muda kulikuwa kuna moshi sana.
Hii
Watu wanajiuliza ni nini hichi?
wanajijua wenyewe, hata nyewe pia hatujui. Tunapiga tunaona mafataki mekundu, baadaye moshi unaingia uwanjani, hatujui. Kuna kipindi mpaka mafataki wale wanarusha kabisa uwanjani, yani ni mamoto, ni mamoto, ni mamoto.
Okay.
Yani wale wanajua how to attack. Yes.
Okay.
Wanajua.
Tukitazama performance za wachezaji kiupande wako kwa Mayele lakini pia kwa huyu Diarra, performance ulizionaje?
Kwa kweli mimi much respect kwa Diarra.
Okay.
Yes. Yeah, that is a guy ambaye oh my goodness. Nakumbuka nilipost post yangu hii nikasema okay, the guy anaweza, lakini hata mimi nilipost nimuomba Mungu pia amsaidie. Post yangu hii watu waliniponda sana, utafungwa hivi na hivi. Nilipost, yes, walisema. Nilipost Diarra nikamwambia oh my goodness, mwamba huyu hapa. Please mpe macho ya rohoni.
Lakini watu walisema sana, wakasema mtafungwa.
Macho ya rohoni wape Mungu, naye Mungu yuko huko naye anaomba, lazima mtafungwa tatu sijui nini. Lakini the guy, yani the man of the match.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Mashabiki wa Simba wamezungumza vibaya sana juu ya hii mechi ambayo imechezwa juzi. Wengi wao walikuwa wanaombea mfungwa, wengi wao walikuwa wanasema mkirudi msirudi na kombe. Kiupande wako, juu ya huu ushindi ambao mmeupata wa kurudi na medali, nini cha kuwaambia?
Wao waendelee tu na roho zao za kichawi, sisi na sisi tunasonga mbele na ushindi wetu. We don't have much time kuambia eti kwanza kujibizana na wao watu ambao hawana mikono mitupu. Yaani sisi ni next level. Yaani we are not the same.
Nataka nini wajifunze kupitia Yanga ya msimu huu?
Nimesema siwezi kuwazungumzia hawa watu, ni watoto sana. Hebu watuache kwanza, tumechoka. Tuko bize na Yanga yetu, afu tuko bize na mwaliko wa Ikulu.
Kabisa na?
Tuko bize na Yanga yetu, tuko bize na mwaliko wa Ikulu.
Okay. Sawa, tukitazama Yanga dada ina mwamko mkubwa. Kwa huu mwamko ambao umefanya kwenye msimu huu, unahisi msimu ujao utakuwa na mwamko kama huu au mkubwa zaidi ya huu?
Nafikiri tutakuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu tumejifunza kitu, tumeona raha ya kuwa na kikosi kizuri, kusajili vizuri, kuhamasisha. Madam President naye katia nguvu zake hapo. Yaani kwa maana najua kabisa next year, next time tunaweza tukafanya well and we can do better than this.
Okay.
Yes.
Neno moja kwa mashabiki.
Mheshimiwa Rais ametoa ndege, tumepanda 250. Najua kabisa next time tutaondoka hapa mashabiki 1000.
Okay.
Yes.
Pongezi kwa mama.
Pongezi kwa mama, kwa kweli mama, much respect. Mwanamke wa kwanza mwenye jinsia ya kike kwamba umesupport michezo soka. It's not easy. It's very difficult. Kwa hiyo mama, kwa kweli sisi tunakushukuru sana, tunakupongeza sana. Kwa kweli umeonyesha maajabu. Kama vile Mungu alivyoonyesha maajabu East and Central Africa kuwa rais mwanamke wa kwanza, wewe mama. Na wewe pia umetuonyesha maajabu kwa sababu katika ushindi kuna ushindi wa wachezaji, asilimia za wachezaji, asilimia za mdhamini, asilimia za mashabiki, lakini kuna asilimia mama pia katika ushindi.
Okay.
Yes, hamasa ilikuwa kubwa ya kutosha. Mama, endelea kusupport. Pesa iko huko, vijana hawana ajira, vijana wana vipaji. Kwa hiyo mama, endelea hivyo, Mungu azidi kukulinda, hakuweke, utuongoze nchi katika busara za Mwenyezi Mungu, na akulinde, akupe maisha marefu, na hata utakapomaliza muda wako, me I'll be happy kukuona umefinish muda bila kushuka heshima. Heshima yako ibaki pale pale. Na wale waliotabiri kwamba mwanamke hataweza, nenda ukawapee majibu utakapomaliza muda wako kwamba yani we can, we can, we can, we can. Yani we can do better than them. Those ones ambao men sijui nini, kwamba mwanamke anaweza.
Anaweza kabisa.
Yeah, we can.
Neno moja kwa mashabiki wenzio.
Mashabiki, mother, I love you so much. Don't worry, kwa sababu wengine mmekosa nafasi, ila next time najua nafasi zitakuwa nyingi sana. Ila sisi tumewakilisha. Tuzidi kuipenda Yanga yetu, tuzidi kusupport na pia tumsupport pia mama. Yes.
Sawa, asante kwa muda wako.
Asante, karibu.
Asanteni sana.
Kwa nini hiyo? Fine, alafu watu wanacheza ndani na huku nje ya kikosi mnacheza pia vile vile. Hakuna kuogopa watu kwa sababu wametunyanyasa sana kwenye nchi yao. Sisi tuliwakarimu sana. Kitu ambacho nimejifunza kwamba yani usitende wema kama ubaya ubaya tu.